Kampuni ya Mtanzania ya Songoro Marine imefanikiwa kuunda kivuko cha serikali ya Uganda kilichopewa jina la MV Palm. Kivuko cha MV Palm kina uwezo wa kubeba abiria 500, magari madogo 24 pamoja na magari makubwa matatu. Na hiki kinakuwa kivuko cha kwanza kikubwa nchini Uganda. Hadi kukamilika kwake kimegharimu jumla ya shilingi bilioni 7.8 za Kitanzania.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kuwawezesha wawekezaji wa ndani kama vile Songoro Marine Transport Limited na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo ya barabara na reli zinazounganisha nchi yetu na nchi tunazopakana nazo ili kurahisisha shughuli za uwekezaji na ufanyaji wa biashara za mipakani na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini, ikizingatiwa kuwa Tanzania imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda ambao unahitaji sana fursa za masoko ya kikanda na kimataifa pia. Na Mheshimiwa Rais, mnafahamu, amedhamiria kuleta mapinduzi ya taifa letu hili kwa kutangaza heshima ya nchi yetu hii, lakini hapo hapo pia na kuendelea kuwapongeza na kuhakikisha tunawatambua Watanzania wenye uwezo wa kuleta mapinduzi pia ya kiuchumi katika nyanja mbalimbali, na jina la Songoro pia limo katika orodha hiyo.
Kivuko cha MV Palm kimejengwa katika ubora wa kimataifa ikiwa ni pamoja na kukaguliwa na kuidhinishwa na shirika la viwango vya ubora wa ujenzi wa meli duniani inayotambulika kama BV, Bureau Veritas. Kivuko hiki kimeigharimu serikali ya Uganda dola za Kimarekani dola milioni 3.3.6 ambazo ni sawasawa na pesa ya Kitanzania shilingi bilioni 7.8, na kina uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 500, magari madogo 24 yenye tani 2 na magari manne yenye mizigo yenye tani 34. Kampuni ya Songoro Marine Transport Limited inapenda kutoa shukrani zake za dhati kwa serikali ya Uganda inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa kutuamini kampuni ya Kitanzania ya Songoro Marine Transport Limited na kuipatia mradi huu. Jambo hili ni mfano wa kuigwa katika kukuza ushirikiano, mshikamano, umoja na uchumi wa jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki, yani East African Community.
Kwa kweli wanastahili pongezi kubwa, kwa sababu tunapozungumzia diplomasia ya uchumi, hawa ndio mabalozi wetu, wanaitekeleza kwa vitendo, kwa sababu Songoro Marines ameweza kufanya kazi za zabuni ndani ya Tanzania, lakini ameweza pia kutoka nje ya mpaka wa Tanzania anafanya kazi za uwekezaji na ujenzi wa vifaa kama hivi. Hii ni jambo ambalo linaimarisha sana biashara, uchumi, lakini pia na kuimarisha ushirikiano kati ya sisi na ndugu zetu wa Uganda. Rai yangu kwa Songoro Marines, tusiishie Uganda peke yake. Tuna nchi kadhaa sasa hivi ambazo ni wanachama wa DRC. Wanachama wa EAC. DRC Congo nao ni wanachama mpya, na kule wanatumia njia za maji katika huduma mbalimbali. Kwa hiyo naomba na tutajaribu kuongea na wenzetu ili ambao wako balozi wetu DRC waweze kusaidia kuona fursa zaidi zinapatikana pia kwa nchi zingine za Afrika Mashariki. Nafikiri DRC itakuwa soko zuri sana kwa Songoro Marines kuendelea kwa sababu kuna ziwa Victoria, kuna ziwa Tanganyika, lakini kuna ziwa Kivu, na hiyo sio DRC peke yake, hata Rwanda, Burundi na Uganda ambao tayari imeshaanza, hata jirani zetu hapa Kenya, kwa sababu tuna ziwa Victoria.